Nakwambia huu msiba Mariamu umehuzunisha watu wengi sana hapa kijijini.
Yaani wewe acha sema tu kidogo.
Na haswa ni mama yake. Mama yake ndio sababu. Kwa sababu gani? Hawezi kulazimisha mtoto kuolewa kwa mwanaume asiyempenda. Yeye ndio chanzo cha Mariam kufa.
Yaani mimi nakwambia shoga yangu ni hatari. Mariam hasa
Yaani nimehuzunika sana, nimehuzunika sana, roho inaniuma.
alikuwa anampenda Jackson. Lakini mama yake Mariam alikuwa anamlazimisha Mariam aolewe na Beni, na yeye Mariam alikuwa hataki mdada wa watu. Mpaka sasa amechukua maamuzi yani magumu kweli.
Saona sasa kaumiza mioyo za watu. Watu hapo tumebaki tuna huzuni kubwa, hasa kwa Jackson.
Yaani sijui Jackson saizi ana hali gani.
Jackson kabaki analia.
Yaani sijui Jackson ana hali gani. Nimekutana naye juzi hapo mtaani. Ana hali ngumu sana. Yaani namuita Jackson kama haelewi.
Yaani shogangu roho inaniuma sana, roho inaniuma. Yaani nikimuona mama yake paka napata na hasira mie.
Sio wewe tu. Yaani msiba tu yani umeumiza mioyo za watu sana. Yaani kwa jinsi Mariam alivyokuwa anaishi na watu, mcheshi, anaongea nini na nini. Yaani hasa sisi tunaumia hivi. Je, kwa Jackson ikoje?
Kwa tatu shogangu usinikumbushe machungu. Maana hapa nilipo, yaani hapa nilipo paka sasa hivi roho inaniuma sana, yaani sana.
Yaani kwa Jackson ndo kabisa. Tuondoke.
Shogangu twende tu.
Twende.
Tuachane na hizi habari maana roho inaniuma.
Tuachane na hizi habari. Sasa tutalia mpaka lini? Ndio ameshafika.
Utasahau.
Tasahau. Hatari kwa kweli.
Yaani shoga yangu, msiba usikizie kwa jirani.
Yaani usikilie kwa jirani siku.
Vipi za siku?
Nzuri za kwako kaka.
Ah, ni hivyo hivyo tu. Pole kwanza kwa msiba.
Asante tuishie hapo.
Ah, tushapoa. Alafu unaitwa nani vile?
Naitwa Viki.
Ah, Viki. Ah, jina lako nzuri kweli. Alafu mara mwisho mimi kukuona kwa ile siku ya msiba. Unakumbuka?
Nakumbuka nilikuona kakaangu.
Ah, uliniona?
Sama, ndio unatokea wapi?
Ah, nimetokea tu huko mjini, nimekuja kusikia matatizo ya msiba na kwa nimekuja.
Msiba Mariamu ulituumiza sana kwa kweli.
Ameuliza ila samahani sister. Ah, nilikuwa na ombi moja kutoka kwako.
Ombi gani hilo kakaangu?
Ah, mimi kusema ukweli, toka ile siku ya msiba pale nilivyokuona nitokea kuvutiwa sana na wewe. Mbona nikasema isiwe neno, acha nije tu nikueleze hisia zangu kwako. Kwani kusema ukweli nitokea kukupenda sana. Nikasema kwa nini niseme kumueleza ukweli? Yaani ndio hivyo, yani kusema ukweli toka ile siku nilikuwa sielewi, yani mpaka nasema shida nini? Yaani nilitokea tu kukuona nikasema kwa vile ni msiba acha nimwache, ila na tuko humu humu kijijini. Bahati nzuri kama leo tumeona kama Mungu amepanga yani. Tumeona yani kondo hivyo yani. Mimi yani nilitokea kukupenda yani chapa nilitokea kukukubali yani mimi nakupenda.
Yaani kwa kweli kakaangu nisikudanganye, mimi kwa sasa hivi kwenye mahusiano siwezi.
Kwa nini sasa wakati mli unaruhusu jamani jamani?
Mapenzi ndio alimsababishia rafiki yangu kufa, kwa hiyo siwezi kwa sasa.
Alafu usiangalie wewe rafiki yako na ya kwangu, vyote ni viwili tofauti. Mimi nakupenda wewe. Kusema fuatilia wengine hawezi ukafani, walikuwepo binti, walikuwepo. Ukisema fuatilia mambo mengi yanatokea kuhusu kwenye masomo watu wanakufa.
Yaani siwezi kwa sasa hivi kuwa kwenye mahusiano kakaangu, nisikudanganye.
Da, kwani sasa tunakatishana tamaa mapema hivi? Au niamini?
Alafu kakaangu nikuulize kitu, ulikuja msibani au ulikuja kuangalia wanawake?
Ah, nikwambie sasa hilo ni la kwangu. Mimi hivi unajuaga mwanaume anampenda mwanamke kwa sekunde 15 tu. Kwa mimi nilivyokuona pale nitokea sana kukupenda. Ndio maana sikutaka kukuambia pale, nimekuja kukuambia huku nilivyokuona baada ya msiba kuisha. Tafadhali naomba unielewe.
Yaani ndio hivyo kakaangu, siwezi kuwa mahusiano na mtu yoyote kwa sasa.
Da, kwa sasa unafanyana hivi sister?
Nishakwambia hivyo, kwanza ni huzuni wa rafiki yangu unaniletea mambo ya kishamba.
So hayo mama, hivi hapo mambo ya kishamba, hivi vitu muhimu. Kwanza kila mtu anatamani kusikia kwamba anapendwa. Wewe unakuja kuambia unapendwa afu from nowhere tu hivi unaleta nani? Acha hivyo.
Yaani sikupendi, sikutaki, sikuhitaji, nielewe.
Da. Ila hamna tu, mimi nakupenda yani. Da, ile kwa unaelewa. Nimekuja tu kwa ajili ya msiba yani ndio hivyo yani. Da, mimi sielewi.
Mbona uelewe mkaka? Watu wengine kama wachawi bwana.
Da, ila haina shida. Poa tu yani.
Ndio hivyo, sikupendi. Naomba achana na mimi.
Poa bwana, tutakutana siku Mungu akipenda.
Watu wengine kama wachawi vile.
Haina shida. Nimekubali majina yote kwa sababu mimi nakupenda.
Poa.